Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo inahusiana na msanii kutokea pande za WCB Wasafi. Huyu hapa si mwingine bali ni ZUCHU, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. So kitu ambacho amekifanya ZUCHU kiukweli kimekonga nyoyo za watu wengi sana, kwa sababu kuna watu waga wanagusiaga sana kuhusiana na swala zima la kwamba ukiwa kama msanii wewe ni kama taasisi, tunaweza kusema hivyo, ni kama taasisi kwa sababu unaweza ukafanya ukaleta mabadiliko fulani katika jamii inayokuzunguka. So hicho ndo kitu ambacho amekiprove ZUCHU na ndo kitu ambacho ZUCHU amekifanya ambacho mimi mwenyewe kiukweli kimenivutia, nimekipenda na ndio maana nikaamua nikuletee update hii hapa. So ni kwamba ZUCHU kitu ambacho amekifanya siku kama ya jana hivi, siku nadhani yeah, of course ni jana kwa sababu hii post ameshaifuta. Kwa hiyo na lose count kidogo kwenye swala zima la siku gani exactly alifanya hivi, lakini ni siku ya jana hii bila shaka. So ni kwamba kulikuwa kuna kijana alipotea. Kulikuwa kuna kijana alipotea, na kijana huyu sio kwamba alipotea labda kwa vile kwa namna gani gani au labda kwa mazingira ya kutatanisha, hapana. Yeye alipotea kwa sababu ni kijana ambaye ana matatizo kidogo ya akili. So kitu ambacho kimefanyika ni kwamba huyu kijana kulikuwa kuna video ambayo ilisambaa ikimuonyesha anaimba wimbo wa ZUCHU ule wa Sukari, ambapo wimbo huo nitakuwekea hicho kipande mwishoni mwa video hii. Kwa hiyo cheki hii video mpaka mwisho, utamuona huyu kijana ambaye ZUCHU alitoa msaada kwake kipindi anaimba wimbo wa Sukari. So ZUCHU aliiona hii video ya kijana huyu akiwa anaimba wimbo huo wa Sukari, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwa sasa hivi ndio wimbo ambao kiukweli una trendi na ndio wimbo ambao watu wengi sana wamevutiwa nao na wanaupenda. Kwa hiyo kijana huyu alikuwa akiimba wimbo ule na alikuwa akicheza zile style, japokuwa ana matatizo kidogo ya kiafya hususan kiakili zaidi, ni kwamba alikuwa akicheza wimbo ule. Ule wimbo ni moja kati ya wimbo ambao yeye mwenyewe pia ulikuwa umemgusa. So hiyo clip ZUCHU aliiona, lakini siku moja iliyofuata kukawa na taarifa kwamba kijana yule amepotea. Kwa hiyo hiki kitu kiukweli kikawa kimemgusa sana ZUCHU kwa namna moja au nyingine. Moja kwa moja akaamua afanye hili swala, ambapo kulikuwa kuna ujumbe ulikuwa umetoa namba za simu, watu walikuwa wanaomba ushirikiano kwamba iwapo kama watamuona kijana huyu basi moja kwa moja watoe taarifa kwenye kituo chochote cha polisi, na pia vile vile wapige simu namba hizo ambazo walikuwa wamezitaja. So ZUCHU alivyoona hii ilimgusa kwa sababu ni moja kati ya mashabiki wake wa damu. Kwa hiyo moja kwa moja aliamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika tangazo aliyoko kwenye picha. Aliposti hiyo picha kisha akaandika caption hii hapa: tangazo, aliyoko kwenye picha anaitwa Sudi. Nimepokea taarifa kwamba amepotea. Alikuja hapa Dar es Salaam kwenye Maulidi akaondoka kwenda kunitafuta mimi. Yaani huyu kijana aliondoka, alikuja Dar es Salaam kwa kulikuwa kuna sherehe ya Maulidi, lakini baada ya hapo aliondoka yeye mwenyewe kwenda kumtafuta ZUCHU. Kama nilivyokuambia alikuwa kidogo na matatizo ya akili. Kwa hiyo ZUCHU akaandika hivyo, alafu akaendelea ZUCHU kusema kwamba kwa atakayemuona Sudi wetu tunaomba atupe taarifa kwa namba, alitaja namba, kisha akaandika kwamba ninatoa shilingi 500,000 kwa atakayempata Sudi wetu. Umoja ni nguvu. Kama utasaidia japo kuposti hii picha yake utakuwa umetusaidia na Allah atakulipa. Ukimuona usimuogope wala hadhuru watu, ni mstaarabu na anajua kujielezea. Kwa huo ndo ujumbe ambao alikuwa ameuposti ZUCHU. So tangazo lenyewe lilikuwa limeandikwa kwamba lilikuwa limeandikwa hivi: asalamu alaikum jamani, huyu aliye pichani anaitwa Sudi, akili zake kidogo ni mtihani, kapotea jana Alhamisi Dar es Salaam baada ya kukimbia kambini kwa chuo kilichotokea Zanzibar, kwa kile alichosema yeye mwenyewe kwamba anamtafuta ZUCHU. Kwa kila mtu aliyemuona au atakayesikia, tunaomba atoe taarifa au ampeleke kituo chochote cha polisi au apige simu hizo hapo, tunaomba ushirikiano wenu. So ZUCHU aliposti picha zote hizo mbili, akaposti na picha nyingine tena ya huyo Sudi. Lakini siku ya jana mapema tu ni kwamba ZUCHU Yo, ilikuwa ni siku ya jana jioni sasa ZUCHU aliposti tena picha za kijana huyo Sudi kisha akaandika maneno yafuatayo. Aliandika hivi: asanteni sana kwa ushirikiano mliotupatia. Sudi amepatikana maeneo ya Vingunguti na polisi wamethibitisha ni mzima na tayari amefuatwa na ndugu zake. ZUCHU akaweka pale emoji za kushukuru afu akaandika asanteni sana. So hiki ni kitu ambacho amekifanya ZUCHU mwenyewe. So ni kwamba ZUCHU ye mwenyewe akiwa kama moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, na huyu kijana hata sababu ambayo ilifanya yeye akimbie au akimbie watu ambao wamekuja nao, kwa sababu huyu alikuwa anasoma chuo kule Zanzibar. So kile chuo kilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya hiyo shughuli ya Maulid, lakini huyu kijana anafahamika kabisa kwamba tokea wimbo wa Sukari alikuwa akiupenda na kulikuwa kuna video za kwake zikisambaa zikiwa zinamuonyesha yeye akicheza wimbo huo wa Sukari. So alivyokuja Dar es Salaam anajua kabisa kwamba ZUCHU anapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo baada tu ya Maulidi pale moja kwa moja yeye alikimbia kwenda kumtafuta ZUCHU. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba huu ni mji wa Dar es Salaam na ni mji mkubwa, watu ni wengi, pilika pilika ni nyingi, na yeye pia ni mgeni huku, na ukizingatia kwamba ana matatizo kidogo ya akili, basi akapotea. So kwa bahati nzuri baada ya ZUCHU kupata taarifa hizo akaposti, na ZUCHU ana fan base kubwa, ana watu wengi wanamfuatilia, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kidogo kwa watu kumpata. Kwa hiyo watu walivyoona moja kwa moja wakampata, polisi nao pia walitoa ushirikiano mzuri, wakampata na ndugu zake wakapewa taarifa baada ya kupatikana, na ZUCHU naye pia akapewa taarifa akaposti na kushukuru watu ambao wametoa ushirikiano, na pia vile vile ni kwamba ndugu zake tayari wakaenda kumchukua. So hiki ni kitu positive amefanya bibi ZUCHU. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kusema kwamba ni mfano wa kuigwa, kwa sababu ukiangalia si watu wengi ambao wanachukuliaga mkazo au uzito vitu hivi mpaka vikukute wewe mwenyewe, kwa sababu ukiwa wewe ndo ndugu yako ndo huwa unalichukulia kiuzito zaidi. Lakini ZUCHU alivyoona hivi tu moja kwa moja aliamua kufanya hivyo. Na lakini sio tu kwamba ZUCHU alifanya tu hivi, lakini pia vile vile ni kwamba ZUCHU alitangaza mpaka kiasi cha pesa ili mradi tu kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika kiufasaha zaidi, yani watu kweli wanajitoa, kwa sababu siku hizi ukizingatia watu huaga wanadharau sana vitu. Kwa hiyo mpaka labda uwatangazie kiasi kidogo cha pesa kama hivyo, inakuwa inasaidia sana kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda vile ilivyokuwa, vile kama inavyotakiwa. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya ZUCHU. Kwa hiyo ukiwa kama ndo vile kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba ukiwa kama msanii unatakiwa uwe unajitoa kama hivi, na ni kama taasisi, kwa sababu kitu ambacho unachokifanya kama msanii kinaweza kikabadilisha maisha ya mtu fulani, au kikabadilisha au kikarahisisha maisha au kikasaidia jamii inayokuzunguka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa hili hapa alilofanya ZUCHU, salute sana kwake. Nimependa sana kitu alichokifanya. Je, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje kitu hiki ambacho amekifanya ZUCHU, mwanadada kutokea pande za WCB Wasafi, hitmaker wa wimbo wa Sukari? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.